Ikiwa tunambamba katika soka na kurudia Tanzania bara kuangalia michuano na michezo ambayo inazidi kujiri kila siku, ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu na taarifa mbalimbali, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii iliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu na taarifa mbalimbali. Tukiambaamba kuhusiana na magoli yaliyofungwa katika mchezo kati ya Mbeya City na Simba Sport Club, wekundu wa Msimbazi, ikiwa chini ya kocha Patrick Aussems akiwa anakinua kikosi hicho sambamba vilivyo, ikiwa ni Novemba 3 ya mwaka 2019. Moja kwa moja kikosi cha Simba leo kimelipiza kisasi cha kupoteza mchezo wake mbele ya Mwadui FC kwa kufungwa bao 1-0 uwanja wa Kambarage, lakini moja kwa moja wameona si vyema, endapokuwa wakikutana na timu nyingine mbele yao ni lazima watalipiza kisasi. Na hayo yote yameweza kutokea leo baada ya Simba Sport Club kuibuka kwa ushindi wa mabao 4-0 dhidi ya Mbeya City. Na katika mchezo huo uliopigwa kwenye uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Na moja kwa moja katika mchezo wa leo kulikuwa na ushindani mkali sana, ama ushindani mkali vilivyo, ambapo iliwalazimu Simba kusubiri mpaka dakika ya 8 kuandika bao lao la kwanza kupitia kwa Meddie Kagere ambaye alifunga bao hilo la penalty baada ya Miaji ya Thumani kufanya madhambi ndani ya eneo la 18. Na lakini kazi haikuishia hapo, zikiwa zimebakia dakika 3 kwenda muda wa mapumziko, dakika ya 43, kiungo Clatous Chama alifunga bao la pili akiwa nje ya 18 akimalizia pasi ya Ibrahimu Ajibu. Mpira ulimshinda mlinda lango la Mbeya City na kufanya Simba kwenda vyumba vya mapumziko wakiwa mbele kwa mabao 2-0. Na wakati huo huo katika kipindi cha pili Simba ilianza kwa kufanya mabadiliko kwa kumtoa Miraji ambaye nafasi yake ilichukuliwa na Francis Kahata. Mambo yakazidi kupamba moto na mambo yakazidi kuwa magumu kwa Simba, ambapo Mbeya City ilichangamka kutafuta bao la kusawazisha huku ikimtumia mshambuliaji wao Peter Mapunda. Licha ya kufanya sabu zote hizo, iliwalazimu Simba kusubiri mpaka dakika ya 78 kwa kufunga bao lao la tatu kupitia kwa Sharaf Shiboub aliyemalizia pasi ya Ibrahimu Ajibu kabla dakika ya 83, na Ajibu kumpisha Deokanda ambaye alichukua dakika 4 kuandika bao la 4 akimalizia pasi ya Clatous Chama. Ushindi huo unaifanya Simba kufikisha jumla ya pointi 21 baada ya kucheza mechi 8, imeshinda mechi 7 na kuibuka kuwa vinara katika msimu huu wa michezo wa Tanzania bara katika msimu wa michezo mwaka 2019-2020, na imepoteza mechi moja tu, huku Mbeya City ikiwa imeshinda mechi moja kati ya 9 iliyocheza mpaka sasa na imetoa sare 5 na kupoteza mechi 3. Moja kwa moja zilikuwa ni habari za kimichezo ambao yote haya yaliweza kujiri kwa Tanzania bara. Meddie Kagere alikuwa ni kiongozi kwa kuongoza bao la kwanza katika mchezo huo kati ya Simba Sport Club na Mbeya City. Endelea kufuatilia moja kwa moja kuendelea kupata habari na taarifa mbalimbali, ambapo kila siku tutazidi kukuletea habari zote ambazo zinazidi kujiri katika masaa 24 katika michezo na burudani. Na hii ni Zaleo TV, hatuna la ziada, tunakutakia siku njema. Usisahau kubonyeza alama nyekundu chini ya video hii iliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu na taarifa mbalimbali. Sina la ziada, tukutane panapo majaliwa.